السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي لم يزل عليا ولم يزل في علاه سنيا، إذا عملته وجدته مليا، وإذا عاهدته وجدته وفيا. قطرة من جوده تملأ الأرض ريا، ونظرة من عين رحمته يصبح الكافر وليا. الجنة لمن اتقى ولو كان عبدا حبشيا، والنار لمن عصى ولو كان شريفا قريشيا. ومستاك ذلك قوله تعالى: تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، المنفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فجزاه الله خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم فصل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. Baada kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mbali na kutuhimiza sisi kama Waislamu katika kuyafanya matendo mema, na hii ndiyo uwito, huu ndio uwito wa Mola Subhanahu wa Ta'ala na ndio uwito wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akituita katika kuyafanya mema na kuyakimbilia mema. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard, kimbieni, fanyeni haraka kuufuata msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya matendo mema na kuomba msamaha. Taona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza katika kuyafanya mema, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam pia naye akatuhimiza sana kuyafanya matendo mema. Badiru bil a'mali sab'a, katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema fanyeni haraka kufanya mambo mema kabla ya mambo saba hayajawahi kukumbeni, hayajakwenda kuwapata. Kasema, je, mwangoja ufukara ambao kwamba utamsahauzisha mtu Mola Subhanahu wa Ta'ala, au mtu angoja ukwasi ambao kwamba utamfanya avuke mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au mtu angoja utu uzima ambao kwamba utamfanya ashindwe kutekeleza ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au mtu akingoja kiyama, ambacho kiyama ni jambo kila mmoja ajua kiko na changojwa, Au mtu akawa mngoja Dajjali ambaye kwamba ni shari iliyoko mbali, pia nao yangojwa. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallama katika mambo masaba aliyataja akasema, fanyeni kabla haya saba hayajawahi kuwapateni, kuonesha Mtume sallallahu alayhi wasallam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wote wametuhimiza na kutuomba, kutuhimiza katika kuyafanya matendo mema. Lakini ndugu zangu Waislamu, mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuhimiza kufanya matendo mema, mbali na Mtume sallallahu alayhi wasallama kutuhimiza kufanya matendo mema, hawakutosheka tu na kutuhimiza kufanya matendo mema, bali pia Mtume sallallahu alayhi wasallama, Mola Subhanahu wa Ta'ala wametuhimiza kuwa na nia na fikra njema, kwa sababu zile amali ambazo kwamba twazifanya katika kufunga, iwe ni kusali, iwe ni kutoa sadaka, iwe ni kufanya amali yoyote ambayo kwamba ni mzuri, zile amali huwa ni picha ya zile fikra na nia tulizokuwa nazo ndani ya nyoyo zetu. Awe mtu atasali, ile ni picha ya kwamba fikra zake, nia yake imemsukuma katika kusali. Awe mtu atatoa sadaka au atatoa zaka, ile kutoa sadaka na kutoa zaka ni fikra, ni nia ambayo kwamba ilikuwa ndani ya moyo ikamsukuma kwenda kufanya kitendo kama kile. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mbali na kutuhimiza, Uislamu haukutosheka kutuhimiza tu kufanya matendo mema, bali pia Uislamu umefikia mahali kutuhimiza tuwe na fikra mzuri na nia safi. Ndio utaona Saidina Isa alayhi wa nabina afdalu salati wassalam aliwahi kusema katika maneno yake, akasema, inna Musa nahakum ani zina, hakika Musa aliwakatazeni nyinyi kutokamana na uzinifu, ambayo hata dini yetu pia, hata Uislamu sasa, mbali na Uislamu zamani mpaka leo Uislamu watuhimiza na kutukataza kitendo hichi. Saidina Isa asema Musa amewakataza nyinyi na uzinifu, walakini amurukum. Saidina Isa akasema, lakini mimi nawaamrisha nyinyi alla tuhadithu anfusakum bizina, musizizungumzishe nafsi zenu, yani usikae ukaiwaza ukaifikiria jambo la uzinifu. Usitosheke tu na kutofanya kitendo, bali pia fikia mahali ikawa fikra za kile kitendo hakuna katika fikra zako, nia za kile kitendo iwe hakuna katika moyo wako. Kwa hiyo Uislamu mbali na kutuhimiza kwamba tuwe tutatakasa amali zetu, tutazifanya njema amali zetu, imefikia mahali mpaka Uislamu kutuhimiza kwamba tuzitakase na tuzitengeze pia fikra na nia zetu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Saidina Isa asema Musa amewakataza nyinyi na uzinifu, lakini mimi nawaamrisha musizizungumzishe nafsi zenu na chafu hili la uzinifu. Kisha akasema fa inna man haddatha nafsahu bizina, yule ambaye kwamba atakaa aifikirie, aiwaze, aliwaze jambo la uzinifu, fakamathali rajulin, asema mfano wake ni kama mfano wa mtu ambaye kwamba istauqada nara, amewasha moto, fi baitin muzawwaq, katika nyumba iliyokuwa na mapambo, nyumba iliyokuwa na michoro, imepambwa vizuri ile nyumba. Kisha akawasha moto ndani ya nyumba hiyo, na nyumba ile akafinika madirisha, ikawa moshi hautoki nje. Asema fa afsada tazwiqa ad-dukhanu, ule moshi ambao kwamba umetokana na moto aliouwasha ukenda ukaharibu yale mapambo ya nyumba kama ile. Ndiyo mfano wa mtu ambaye kwamba hafanyi tendo la uzinifu, lakini hukaa akalitamani na kulitilia nia na kulifikiria. Kwa hiyo mbali na Uislamu kutuhimiza ya kwamba tuache matendo mabaya, mbali na Uislamu kutuhimiza kwamba tufanye matendo mema, pia Uislamu umetuhimiza tuondoshe fikra mbaya katika fikra zetu, tuziondoshe nia mbaya katika nyoyo zetu, Na pia mbali na kufanya matendo mema, Uislamu umetuambia pia tuwe na fikra njema na tuwe na mawazo mazuri na nia safi. Al-Imamu Al-Ghazali rahimahullah asema katika kitabu chake maarufu Ihya Ulumuddin, Imamu huyu asema at-ta'atu murtabatatun binniyati, hizi taa ambazo kwamba twazifanya sisi, iwe ni sala, ni zaka, ni aina yoyote ya amal ambayo kwamba twaifanya, kumtii Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa lile ambalo kwamba ametuamrisha, asema yamefungamana matendo hayo kwa nia zetu. Fi asli sihhatiha, katika asili ya zile amali kusihi zimefungamana na nia zetu. Wa fi tadha'ufi fadliha, pia zimefungamana katika kuongezeka ubora wake zile amali na taa ambazo kwamba twazifanya. Ama al-aslu, ama asili mtu katika kufanya tendo lolote, fahuwa an yanwiya biha ibadat Allahi, ni mtu kwanza atie nia katika moyo wake kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la ghair, la si mwingine, katika nia yake na katika moyo wake na fikra zake, awe ibada yake ameipeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, awe ibada yake ameiswarifu kwa Mwenyezi Mungu peke yake, si mwingine kati yake na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fa inna riyaa, Al-Imamu Al-Ghazali asema endapo mtu katika moyo wake atatia nia ya ria, awe atafanya swala, ataswali, awe atafanya kitendo cha kutoa sadaka akapeana, au atafanya kitendo cha kujenga msikiti au madrasa, ni vitendo vizuri, lakini ndani ya moyo wake ametia fikra na nia ya ria, kuonekanwa. Sarat ibadatuhu ma'siyatan. Al-Imamu Al-Ghazali yasema ile ibada yake itaondoka katika asili ya kwamba ni ibada kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa ni maasi, amemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kitendo alichokwenda kukifanya ni kitendo kizuri, lakini nia iliyoekwa, msukumo wa fikra uliomsukuma kupeleka katika kitendo kama kile ni fikra ya kutaka kuonekana. Kwa hiyo kwa kuwa ataka kuonekana, ibada yake haiko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa iko katika kuonekana na waja, ibada ikaondoa katika asili ya kumwabudu Mola, ikaenda katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa amma tadha'ufu al-fadli, ama kule amali kunyanyuka na kuboreka katika ubora wake, kupata nyongeza, fabikathrati niyati alhasana, huenda amali ile kwa wingi wa nia nzuri. Amali yaweza ikawa ni moja, lakini amali ile ikawa ni bora kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndani ya amali ile msukumo wa yule aliyeifanya ile amal imepata nia nzuri nzuri tofauti tofauti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiboresha ile amali kwa nia nyingi njema za yule aliyekwenda kuifanya amali kama ile. Wa amma ta'atul wahida, Imam Ghazali endelea kusema, asema kwamba ama ile taa moja ambayo mtu amefanya ni kitendo cha sala, ni kitendo cha sadaka, ni kitendo cha kuamrisha watu mema na kuwakataza maovu, ni kitendo cha kujenga nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni amali moja peke yake umeifanya, yumkinu an yanwiya biha. Imam Ghazali asema aweza mtu akainuilia hiyo amali moja njema khairatin kathiratan, aweza akainuilia khairi nyingi sana kwa amali yake moja aliyoifanya. Fayakunu lahu bikulli niyya. Imam Ghazali asema akawa mtu kwa ile nia yake moja aliyoiekea, ile nia aliyoiezeka katika amali yake moja, kwa kila ile nia aliyoiweka thawabun, akapata thawabu kwa kila nia ambayo kwamba ameiwekea katika amali yake. Wakati watoka zako nyumbani kuja zako msikitini, isibakie tu kwamba nia yangu nenda kuswali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa kwa ule wema wa ile nia yako ya kwenda kuswali peke yake. Bali yawezekana mwanadamu akatia nia moja ya kwamba nenda msikitini kuswali, akatia na nia nyingine kwamba pia nenda msikitini kwenda kuonana na ndugu zangu Waislamu na kuwajulia hali. Nenda msikitini nikiona jambo lolote la mapungufu katika msikiti, Mola aniwezeshe kuliongeza na kulikamilisha upungufu kama huo. Ukatia nia karibu 6 au 7, wakati umefika Ukafanya tendo moja peke yake la swala, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakulipa kwa kila ile nia moja moja uloiwekea wakati umetoka nyumbani kuja msikitini. Ndiyo mazungumzo ya al-Imamu al-Ghazali yatupeleke kwenye mfumo kama huo. Fayakunu lahu bikulli niyya, akawa kwa kila nia ambayo kwamba ameitia thawabun, akapata thawabu. Idh kullu wahidatin minha, asema kwani kila moja katika hizo nia alizoziweka hasana ina mema. Thumma tadhaafa kullu hasana, kisha itaongezeka kila jema, kila jema litaongezeka ashara amthaliha, itakwenda 10 mfano wake. Kila jema moja ambalo kwamba umeliezekea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wa kukulipa yukulipa 10 mfano wake. Katika hadithi maarufu tuambiwa, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha au azid, mwenye kuleta jema moja tu Mwenyezi Mungu humlipa 10 mfano wake au akamzidishia zaidi ya 10. Kama warada bihi al-khabar, Imam Ghazali asema kama vile ilivyokuja hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa mithaluhu, kisha Imam Ghazali akapiga mfano akasema, alquudu fil masjidi, kule kukaa msikitini, fa innahu taa, ile kukaa ni taa, ni umemtii Mola Subhanahu wa Ta'ala na umemtii Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa yumkinu an yanwiya fihi niyatin kathira, aweza mtu kule kuja kukaa msikitini tu akatia nia nyingi sana, isiwe nia yake nkuja kuswali, bali akatia nia ya itikafu, akatia nia kama tulivyozisema zile nia zote, Mola Subhanahu wa Ta'ala humlipa kwa zile nia zake na fikra zilizomsukuma kukifanya kitendo kimoja. Asema hatta yasira, mpaka akawa min fadaili al-a'mali almuttaqin, mpaka kila kitendo chake kikawa ni katika amali za wenye kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wayablughu bihi darajati muqarrabina, akafikia kwa kile kitendo chake kimoja, lakini akaziweka nia nyingi, akafikia katika daraja za wale wenye kujikurubisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni neno la kwanza la al-Imamu al-Ghazali akizungumza kwamba mtu mbali na kuwa na amali mzuri, lakini awe na fikra safi na nia nzuri wakati watenda tendo lake lolote liwalo. Bali mbali na hivyo, asiwe mtu amejiepusha na maasia, pia ajiepushe mtu kufikiria na kuwa na nia mbaya. Aweza mtu asifanye maasia, lakini akapata madhambi kwa fikra zake. Na aweza mtu akafanya maasia, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamlipa mema kwa fikra alizokuwa nazo. Na pia kinyume chake, aweza mtu akafanya matendo mema, lakini akalipwa madhambi kwa sababu ya fikra zake zilizomsukuma kwenda kufanya kitendo chema kama kile. Na kinyume chake pia aweza mtu asifanye matendo mema, lakini akalipwa thawabu kwa zile fikra alizokuwa nazo, kama tutakavyokwenda kupiga mfano baada ya kuzungumza kauli kadhaa za wanazuoni kuhusiana na maudhui kama haya. Mmoja katika watu wema, Ibn Abi Jamra rahimahullah, anasema wadittu, asema natamani, lau kana min alfuqaha, lau kutakuwa katika wanazuoni man la yushghilu nafsahu, ambaye kwamba hatoishughulisha nafsi yake mwanachuoni huyo, illa ta'lima nnasi maqasidahum wa nawayahum, isipokuwa ajishughulishe kuwafundisha watu makusudio yao na nia peke yake. Kazi yake isiyo ni kuwafundisha sala, isiyo ni kuwafundisha zaka, isiyo ni kuwafundisha chochote, bali akae akiwafundisha watu namna gani mtu awe na makusudio mema, awe na nia njema. Atamani huyu bwana kungekuwa na wanazuoni wa fiqhi wenye kuifanya kazi kama hiyo. Wawadidtu annahu, kisha asema natamani kuwa kana min alfuqaha, kuwe katika wanazuoni man la yushghilu nafsahu bitadris, ambaye kwamba mwanachuoni huyo hatojishughulisha kusomesha, illa fi babi nawaya, isipokuwa atasomesha tu mlango wa nia peke yake. Sema hadha min al-umuri al-muhimma, kwa sababu hili jambo la nia ni katika mambo mazuri sana na muhimu, allati yambaghi, ambao kwamba yatakikaniwa, bal wayajibu ala kulli muslimin, bali yapasa kwa kila Muislamu An yufattisha an nawayahu, ajipeleleze Muislamu nia zake wakati yafanya tendo jema, kipi kilichomsukuma kwenda kufanya tendo kama lile. Wa an yas'a fi islahi maqasidihi, na aende mbio Muislamu kwenda kutengeneza zile nia zake na makusudio yake, wanawayahu na nia zake. Wa ila, na isipokuwa, kana al-atbu wa kana al-halak, itakuwa amali zake zote ni maangamivu na ni upotevu na ni hasara kwa sababu wakati yuwafanya tendo jema, ni kipi kilichomsukuma kwenda kufanya tendo kama lile? Hapo ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hupaangalia. Qala Ja'far ibn Hayyan, mwingine katika wanazuoni akasema, an-niyatu milakul a'mal, ile nia, fikra uliyokuwa nayo iliyokupelekea kufanya amali ile ndiyo inayoimiliki ile amali. Fabisihatiha tasihu, ikiswihi nia yako ndiyo ile amali yako pia nayo huswihi. Wabifasadiha tafsudu, na nia yako ikiwa mbaya pia amali yako huwa mbaya, hata ikaonekana na umma mzima kwamba ni amali mzuri, lakini kwa kuwa nia yako ilikuwa ni mbaya, ile amali pia huwa ni mbaya. Nia yako ikiwa ni njema, hata kama tendo ni baya, watu wote wakalishuhudia kwamba tendo lile ni baya, lakini nia yako ilikuwa ni njema, lile tendo lako pia nalo litakuwa ni jema. Qala Abu Naim, Abu Naim naye asema, la salaha lilqalb, hakuna kutengezeka kwa moyo, moyo hautoweza kutengezeka illa bisalahi al-a'mal, isipokuwa zinapotengezeka amali za mwenye moyo huo. Wala salaha lil'a'mal, wala amali hazitoweza kutengezeka illa bisalahi niyya, isipokuwa zitakapotengezeka nia zetu. Ikitengezeka nia ndiyo hutengezeka amali, ikiharibika nia ndiyo huharibika pia amali ya mwanadamu. Waqala al-Imam an-Nawawi, Al-Imam an-Nawawi naye asema katika mazungumzo yake, an-niyatu mi'yaru al-a'mal, nia ndiyo msingi wa amali. Ile fikra iliyokupelekea kufanya kile kitendo ndiyo msingi wa ile amali ile. Litashihiha, kwenda kuisahihisha. Fa in kanat salihatan, ikiwa nia yako ilikuwa ni njema wakati watenda tendo lako zuri, salahatil a'mal, hata zile amali zako pia zitakuwa ni mzuri. Wa in kanat fasidatan, lakini nia zikiwa ni mbaya, fasadatil a'mal, hata zile amali pia nazo huenda zikaharibika. Waqala Muaqil ibn Ubaidillah al-Jazari, mmoja katika ulama Muaqil ibn Ubaidillah al-Jazari asema, kana al-ulamau idha iltaqaw, walikuwa wanazuoni wanapokutana mahali pamoja, tawasau bi thalath, huenda wakahusiana kwa mambo matatu. Wa idha ghabu, na wanapokuwa mbalimbali ulama, kataba ba'dhuhum biha ila ba'dhin, huandikiana mazungumzo. Wa hiya, nayo mazungumzo hayo yasema, man aslaha sariratahu, yoyote mwenye kuweza kutengeneza ndani yake akaweza kutengeneza nia yake, aslaha Allahu ala niyatahu, Mwenyezi Mungu naye humtengeneza nde yake. Waman aslaha ma bainahu wa baina Allah, na yoyote mwenye kutengeza kati yake na Mola Subhanahu wa Ta'ala, aslaha Allahu bainahu wa baina nnas, Mwenyezi Mungu naye humtengezea yaliyokuwa kati yake yeye na viumbe wenzake. Waman aslaha akhiratahu, na yoyote mwenye kutengeneza akhira yake, kafahu Allahu amra duniyah, Mwenyezi Mungu humtosheleza na mambo ya dunia yake. Wote ulama utaona mazungumzo wanayozungumza ni kwamba mtu aweze kutengeneza kwanza ndani moyo wake, fikra, nia azitengeze kabla hajakwenda kuingia kwenda kufanya tendo lolote, kabla ya kuswali, kabla ya kufunga, kabla ya kutoa sadaka, kabla ya kutoa zaka, kabla ya kwenda hija. Kilichokupelekea wewe kufanya kile kitendo hicho ndicho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yukiangalia. Akhraja Ibn Abi Dunya, Ibn Abi Dunya asema, ametoa maneno akimpokea Abu Hazim al-A'raj rahimahullah akisema, idha salahat ad-dhamairu, zinapotengenezeka dhamiri, maanake inapotengenezeka ndani yako kile kilichokupelekea kufanya matendo mema kinapokuwa kizuri, ghufiratil kabairu, hata yale madhambi makubwa pia nayo Mwenyezi Mungu hukusamehe. Wa idha azama al-abdu ala tarki al-atham, Na mwanadamu anapokwenda kukusudia na kuazimia kuata madhambi, jaatil futuh, fathi huwa yaja kwake kufanya matendo mema. Anapokuja kuweka nia kwamba Mwenyezi Mungu, mimi natia nia kuanzia leo kuata madhambi, Mwenyezi Mungu naye hukujalia fathi, akakufungua moyo wako kuata na kuhimizia katika mema. Qala Bilal ibn Sa'd, Bilal ibn Sa'd naye asema, la takun waliyan fillahi fi dhahir, usimpende Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa juu, usidhihirishe mahaba yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lakini kwa juu, watu wakuone wampenda, watu wakuone wamsikiza Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe wakati huo huo aduwan lillahi fil batin, ni adui wa Mwenyezi Mungu lakini ndani yako ni adui. Nje umedhihirisha mahaba, ndani umefita uadui. Usiwe namna hii. Huu wote ni usia ulama alaihim rahma, Mwenyezi Mungu awashukizie rahma hawa wanazuoni, wanatuhusia kwamba kabla ya mtu kuja kufanya matendo mema, kabla ya mtu kuja kufanya matendo mazuri, au mtu anapoihimiza nafsi yake kufanya matendo mazuri, asijisahau pia aweze kujihimiza kutengeza nia yake na kutengeza fikra zake wakati anapokwenda kufanya tendo lolote zuri katika maisha yake. Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ambayo imepokea Abu Huraira katika Sahihi Muslim anasema, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum, Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu wala haangalii mali zenu, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, Mwenyezi Mungu huangalia nyoyo zenu. Hiki ulichokifanya ni kipi kilichokusukuma kukifanya? Hicho ndicho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yukiangalia kwa mja wake. Mola yuangalia moyo, hata iwe amali ni kubwa kiasi gani, yuangalia moyo ulikusukumaje wakati wafanya tendo hilo. Ndio wenye kusema wakasema, rubba amalin saghirin yukabbiruhu niyya, huenda amali ikawa ni ndogo sana, lakini nia ikaifanya kubwa ile amali. Wa rubba amalin kabirin, na huenda amali ikawa ni kubwa sana, lakini yusaghiruhu niyya, nia ikaenda ikaifanya ndogo ile amali, kwa sababu wakati wafanya ile nia iliyokupelekea kufanya ile ndo itaiboresha amali, ile nia ndio itakayoidunisha amali. Ima iboreshe au idunishe wakati umetia nia ya kile kitendo ulichokwenda kukifanya. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema arrijalu arba'a, watu ni aina nne. Mtume agawanya watu katika sampuli nne, akasema rajulun, kuna mtu wa kwanza, a'tahu Allahu al-ilma wal mal, Mwenyezi Mungu mtu wa kwanza amempa ilmu na akampa na mali. Ana ilmu na ana mali, ni tajiri kupindukia na ana ilmu kupindukia. Asema mtu huyo, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mtu huyo istamala ilmahu fi infaqi malihi, akaitumia ilmu yake kutoa mali yake, akajua nafaa kutoa zaka, nafaa kutoa sadaka, nafaa kusaidia mayatima, nafaa kusaidia maskini, nafaa kusaidia wasiokuwa nacho, nafaa kuwasaidia wasiokuwa nacho ambao hawaombi, pia wafaa kusaidiwa. Akalijua hilo sababu ya ilmu aliyokuwa nayo. Huyu ana thawabu nyingi na ana kheri nyingi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kisha asema huyu mtu wakati yuwapeana mali zake kwa kutumia ilmu yake, anazo mali, anayo ilmu, aitumia ilmu kutoa mali yake. Kuna mtu mwingine kwa kando amekaa, fikra zake zasema, lau a'tani Allahu mithla ma a'tahu, lau Mwenyezi Mungu na mimi atanipa kama alivyompa yule, la fa'altu mithla ma yaf'alu, ningelifanya na mimi kama vile anavyofanya yule bwana. Mtume asema fahuma fil ajri sawaun, watu hawa wawili katika malipo wako sawa sawa. Huyu ana ilmu, ana mali, apeana mali yake. Kuna mwingine hana chochote, maskini hohe hahe, chakula chake cha siku kipata pia ni tabu, lakini yuwakaa katika fikra asema, lau Mola na mimi atanipa, nitafanya kama anavyofanya yule bwana. Mtume asema huma fil ajri sawaun, watu hawa katika malipo ya mema wako sawa sawa. Yule amepeana mali yake kwa kutumia ilmu, Lakini yule nia yake na fikra zake yuatamani lau apewe afanye kama anavyofanya mwenzake, kwa nia njema aliyokuwa nayo na fikra safi alizokuwa nazo. Mtume asema malipo yao watu hao wawili yako sawa sawa. Mtu wa tatu, Mtume asema wa rajulun a'tahu Allahu almal, mtu wa tatu Mwenyezi Mungu amempa mali, fahuwa yunfiquhu fi sabili taghut, huyu mtu mali yake yuitumia katika ndia za kishaitani. Akiona hoteli ya uchafu, hapo yeye ni shareholder, ameenda ameezeka mali yake hapo. Akisikia kuna breweries, kampuni ya tembo ya sindikwa mahali itakuwekwa, amechukua mali yake ameenda kuweka shares zake hapo. Yani akisikia kila biashara mbovu, hapo yeye ana mkono. Yunfiqu malahu fi sabili taghut, aipeana mali yake katika ndia za kishaitani. Huyu ana mali na yuazipeana. Kisha Mtume asema mtu wa nne ni mtu ambaye kwamba amekaa fikra zake zikasema kwamba lau a'tani Allahu, lau Mwenyezi Mungu na mimi atanipa mithla ma a'tahu, kama alivyompa yule bwana, la fa'altu mithla ma yaf'al, ningefanya vile afanyavyo yule mtu. Manake lau Mungu atanipa na mimi senti, nitazipeana katika ndia za kishaitani. Mtume asema fahuma fil wizri sawaun, hawa nao katika madhambi wako sawa sawa. Yule anacho amepeana, yule fikra zake zasema lau atapewa naye atatumia kama anavyotumia yule. Hawa katika madhambi nao wako sawa sawa. Kwa hiyo waweza wewe ukafanya ukapata madhambi, na kuna mwingine asifanye pia akapata madhambi na wewe sawa sawa. Kwa mfano, aweza mtu hapa akatoka akaenda zake mjini, akifika akaona wanawake watembea vibaya, wamevaa uchi nusu nusu uchi watembea, akainamisha mato yake na akamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuona yale mandhari machafu. Aliporudi Kiembeni huku, akaja akamwambia bwana fulani, bwana, nafika mjini leo, nimeona wanawake wallahi wako nusu uchi. Mwambia, oh, saa hii itakuwa bado wako, maanake niende mimi nikaone. Huyu hakupata madhambi kwa sababu alipoona kile kitendo aliinamisha macho na akajuta kwa nini ameenda mjini, akaona ule uchafu. Huyu alokuja kumpa habari akamwambia, mimi nimeona watu kule wanawake watembea nusu uchi. Huyu bwana akatamani aende, kisha akauliza, je, bado wako sahihi na mimi niende nikaone? Huyu ana madhambi pamoja na kwamba hajaona, kwa zile fikra zake kwamba lau naye pia atapata nafasi aende ataangalia. Huyu mwenzake ana thawabu kwa sababu ameona, lakini fikra hazikutaka aone. Mwingine akaenda, alipofika kule akapenda yale mandhari, akafurahia, bali akatoa na simu akapiga na picha na akarekodi na video na akatumia na wengine. Huyu ana madhambi. Alipofika Kiembeni akampata bwana akamwambia, bwana, nimefika mjini mimi, nimeona wanawake hutembea nusu uchi. Yule bwana anamwambia, a'udhu billahi, na ukaangalia ndugu yangu, wallahi usingeangalia upata madhambi wewe. Huyu ana thawabu na huyu ana madhambi. Sasa angalia, yule amefanya hakupata madhambi, ameona, lakini amejutia nafsi yake kwa nini ameona. Huyu ana thawabu. Huyu hakuona, lakini ametamani lau angeenda angeangalia. Huyu ana madhambi kwa sababu ya zile fikra zake mbaya alizokuwa nazo katika moyo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, kana fi man kana qablakum, huko nyuma kabla yenu kulikuwa na mtu rajulun qatala 99 nafsan, kulikuwa na mtu aliua watu 99. Alikuwa jambazi sana, ameua mpaka akafikisha watu 99. Kisha nafsi yake ikajuta, akaona watu 99 nimeua mimi. Akamfuata mwanachuoni au akamfuata shekhe kwenda kumuuliza, akamwambia inni qataltu 99 nafsa, mimi nimeua watu 99, fahal alayya min tauba, naweza mimi nikarudi kwa Mwenyezi Mungu? Yule bwana akamwambia huwezi kurudi, watu 99 ngoja moto. Fakammala bihi mia. Mtume atuambia huyu bwana kwa kuambiwa kwamba huwezi kutubia, kwa kuwa siwezi kutubia, akamuua na ule aliyomwambia kwamba siwezi kutubia, akakamilisha akawa ni wa 100. Kisha nafsi ikajuta, kaona wata nitafute mwingine anipe usia, kama anaweza kutubia nitubie, maana nishaua watu 100. Katafuta mtu, akapata mwanachuoni mmoja mwenye ilmu, akamfuata akamwambia, inni qataltu mi'ata nafsin, nimeua watu 100 mimi, fahal alayya min tauba, naweza mimi nikatubia?
Yule bwana akamwambia, wa madha yahulu bainaka wa baina tauba, kitu gani kitazuia kati yako wewe na tauba ya Mola? Inna Allaha yaqbalu taubata abdihi ma lam yugharghir. Katika hadithi tuambiwa Mola huikubali tauba ya mtu kabla roho haijafika kwenye mitilinga yake. Akamwambia, lakini idhhab ila ardhi kadha wa kadha, nenda sehemu fulani, hapa ulipo huwezi kutubia, toka katika huu mji ulioko, nenda mji wa mbali. Fa inna biha unasan yaabuduna Allah, huko kuna watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa'budillaha ma'ahum, nenda kaabudu Mungu na wao huko. Huyu bwana akatoka, ashaua watu 100, hajaswali, hajafunga, hajatoa sadaka, hakuna kheri hata moja aliyoifanya. Zaidi ameua watu 100, ameua. Kuna nafsi 100 nzipeleka kwa Mwenyezi Mungu bila kosa lolote. Atoka kwenye mji wake, ashazitengeza fikra zake na nia yake kwamba yuenda huko ende akamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ametoka, hadithi yatuambia hata idha nasafa tariqa, alipofika katikati ya ndia, malakul mauti akaja akaitoa roho yake. Amekufa katikati ya ndia, yuaenda zake kufanya ibada. Ametia tu azma kwamba nenda kumwabudu Mola, hajafanya ibada. Lam yasjud lillahi walau sajda, hajamsujudia Mwenyezi Mungu hata sijida moja. Amekufa yule bwana. Akashuka malaika, wakashuka malaika wa peponi na wakashuka malaika wa motoni. Kila mmoja asema huyu ni wetu. Malaika wa motoni wasema huyu lam ya'budillaha ala tarfata ain, hajaabudu Mwenyezi Mungu hata mara moja huyu bwana, huyu ni wetu sisi wa motoni. Malaika wa peponi nao wasema kharaja taiban, walichojiletea nacho ni kwamba huyu bwana ametoka alikotoka, nia na fikra alizokuwa nazo enda kutubia, hajafanya ibada huyu, ametoka kwao ana nia ya kwenda kutubia huko anakokwenda. Ikawa vutana, malaika hawavutana, wasema huyu ni wetu na huyu ni wetu. Wale wasema hajafanya ibada, hawa wasema huyu ametoka kwenda kufanya ibada, ni wetu sisi wa peponi. Baina ya kuwa katika mzozo kama huo, akaja malaika mwingine ala surati albashar. Hadithi yatuambia akaja malaika kwa umbile la mwanadamu. Yule malaika akaja akawaambia, qisu ma baina al-ardhaini, pimeni kati ya hizi ardhi mbili, atokako mpaka hapa na kutokea hapa mpaka anakokwenda. Fa ila ayihima aqrabu fahuwa laha, kule atakakokuwa yuko karibu nako atakuwa ni wa huko. Akiwa anakotoka yuko karibu nako, mtamtoa nyinyi watu wa motoni, munde naye motoni. Ama akiwa hukuwa anakokwenda kwenye watu wema yuko karibu nako, mtamtoa nyinyi malaika wa peponi, atakuwa ni wa peponi. Basi malaika wakapima zile ardhi mbili, wakapata kule anakokwenda yuko karibu kwa kiasi cha shubiri moja. Shubiri kiasi hichi kidole tu. Huku yuko mbali, huku yuko karibu kwa kiasi cha shubiri. Akatwaliwa akawa ni mtu wa peponi. Hajaswali, hajafunga, haja kwenda hija, hajajenga msikiti, hajajenga madrasa, hajatimba kisima, hajafanya jambo lolote la kheri. Kilichomnasua nini? Nia yake njema na fikra zake safi za kutoka alikokuwa yuaenda kufanya ibada na wenye kufanya ibada katika ardhi nyingine. Kwa hiyo utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humnasua mtu katika shari kwa nia yake nzuri, na aweza mtu akaingia katika shari kwa nia zake chafu. Ndiyo Mtume akasema niyatul mu'mini khairun min amalihi, nia nzuri ya mu'min ni bora hata kuliko ile amali anayokwenda kuifanya. Wa niyatul fajiri sharrun min amalihi, na nia ya muovu ni mbaya zaidi hata kuliko ile amali chafu anayokwenda kuifanya. Kuna watu siku ya Kiyama watanasuka na wataingia ndani ya pepo kwa sababu ya nia zao safi, na kuna watu siku ya Kiyama wataingia motoni pamoja na kwamba wana amali mzuri, wataingia motoni kwa sababu ya nia zao chafu. Malizie nikiwaambia, yu'ta liqari'il Qur'an, siku ya Kiyama ataletwa qari'ul Qur'an, alosoma Qur'ani vizuri sana, ameihifadhi, ana sauti mzuri, kila akisoma mtu huyo watu hupenda kumsikiza. Aletwe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yule bwana aseme, ya Rabbi qara'tu al-Qur'ana li ajlik, Mola nimesoma Qur'ani kwa ajili yako. Mwenyezi Mungu amkatalie, amwambie la qara'ta liyuqala huwa qari, we umesoma ili watu waseme kwamba bwana fulani ni msomaji mzuri, hukusoma kwa nia kwa ajili yangu, umesoma watu wakusifu. Faqad qila, hilo lishasemwa. Fayuta liljawad, Mtume aseme aletwe mtu ambaye kwamba alikuwa kila akisikia kheri hupeana. Jamani, kuna taksiri fulani hapa, amepeana 3,000, ampeana 10,000, atoa. Kuna msikiti utakujengwa, yeye ataujenga mzima, hataji msaada. Akiletwa mbele ya Mwenyezi Mungu amwambie Mola, anfaqtu liajlika ya Rabbi, nimetoa mali zangu kwa ajili yako. Mola amkatalie, mwambie la, anfaqta liuqala huwa jawad, umepeana ili watu waseme bwana fulani apeana. Faqad qila, pia hilo lishasemwa. Aletwe mtu aliyopigana katika jihadi, ameua mpaka akauliwa katika jihadi, kupigana kalima tauhidi ipande, ameletwa mbele ya Mola aseme qataltu wa qataltu liajlik, nimepigana nikaua kwa ajili yako Mola. Mwenyezi Mungu pia amkatalia, amwambie qatalta wa qatalta liuqala huwa shujaa, umepigana na ukaua ili watu waseme bwana fulani ni shujaa. Faqad qila, hilo pia limesemwa. Kisha awaambie wote, amwambie mwenye kusoma Qur'ani, amwambie mwenye kupeana mali zake, na amwambie mpaka huyu mwenye kupigana, idhhabu ila alladhina kuntum turaunahum, nendeni kwa wale mlokuwa mkiwaonesha amali zenu, fandhuru, mwende mkaangalie kwao, hal tajiduna minhum jazaa, je mutapata kwao wao malipo? Fala jazaa lakum indi lyauma, leo nyinyi kwangu hamna malipo. Ndugu zangu, tusalini, tufunge, tufanye kila amali mzuri, lakini mbali na kufanya amali mzuri, nia zetu pia ziwe nzuri wakati twafanya yale matendo mazuri. Allahumma alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam wa salli allahumma ala khairi khalqi Muhammadin wa ala alihi wasallam. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.